Hiyo wakati ambapo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa napigana sana na maroho katika anga. Na ndio maana nimekuambia nikilala, kitu ya kwanza nilikuwa ninaona jeneza hapa, mara ninaona mtu ananipia mkono anishike tuende na yeye.
Akuchukue. Wa.
So wakati my two brothers came, kitu cha kushangaza, nilishangaa sana. Wanajifisha wanipigiange picha wakiwa wamejifisha.
What?
Mimi ya kama amejifisha anajifanya, lakini ni simu ni pisha ananipiga.
Photo kama amejificha.
Nikiwa tu kwa mashini ni kama stima zilipotea. Ile harakati ya generator kuguruma na stima zikakuja na power. Zilipokuja na power, mashini zikanirusha juu. Sasa hapo ndipo nilianguka kutoka kwa katanda yenye nilikuwa nimelazwa, nikaanguka chini.
Yes. Yes.
Nilipoanguka sijui ama nikuogwa, niliogwa, roho yangu ikastuka. So nikakaa chini na nikafungua macho.
Wa.
So nilipofungua macho kila mtu alitoroka, maana pia kila mtu alikuwa watu walikuwa wanafikiria nimekufa, hata daktari walikuwa wanafikiria nimekufa.
Kwa sababu ni kama ulikuwa umekufa already. Yes. Yes.
Hata ile plot tulikuwa tunaishi ni kama ndio inafanya nisikie ninakufa, maana usiku nikilala hakuna kitu kingine mimi nilikuwa naona. Nikifunga macho nilikuwa naona tu mtu anakufa, naona tu jeneza, ama nikifunga tu macho ninaona mkono ambayo inaninyoshea inisalimie, aniite.
Wa. Ukiwa kwa hiyo plot. Kwa hivyo hiyo plot kuna vile.
Juu aliambia baba usiuze ng'ombe kwa sababu ndugu yetu lazima ama mtoto wako lazima atakufa.
Yes.
Wewe tafuta sehemu mahali utamuzika.
Eh.
Mimi ndio nitaanza kaburi kwetu. Hiyo ndio maneno waliongea, ati mimi ndiye nitaanzisha kaburi kwetu,
Wow. Maybe ni mtu aliona you have a great destiny, maybe akataka kutamba nayo.
kwa sababu nilikuwa najiuliza, mbona wakati ninaenda kukaa maisha mazuri, hiyo wakati nishanunua kagari haikuwa imekaa, haikuwa imekaa hii gari yenye tumeuza haikuwa imekaa.
Oh.
So wakati nianza kupanda ndio mambo yalianza kuenda mrama.
Wakati ulianza tu kupanda ndio mambo yalienda wrong. Kwa hiyo kifo yako ilikuwa imepangwa, maana wakati ulikuwa kwa kitanda they never appeared, but the moment now unaenda kurecover wanaappear.
Yeah. Yeah.
Unafikiri kifo yako ilikuwa imepangwa
Mimi naonaga kama ilikuwa ni mapenzi yao nisipone.
ukufe. Hi KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Thank you. Nyinyi mmekuwa watu wazuri, mna watch, mna like, mna comment. God bless you sana. I believe you have been learning from every video we upload here. And today, good people, we have this amazing guest who's ready to share a story, a painful story with you, because it's all about learning. I believe you are going to learn from his story. But before that, good people, I have another book from Sister Mercy. Sister Mercy ameandika kitabu kizuri sana. Let me tell you. Remember, this is spiritual clinic and life is spiritual. So this book is talking about spiritual realm, the things of spiritual, the things of spirit. Like her name, like let me talk about her a little bit. Sister Mercy alikuwa na issue na maisha yake. Things hazikuwa zina go well until she changed her name. After changing her name, her life changed from bad to good. Now, sio jina tu, maybe for you ni something else, but ni spiritual. So yeye ameongelea about the things of spirits and also spiritual realm. Unapata sasa maybe kwa maisha yako kuna vitu tu kando na jina zili go wrong kwa sababu ya 1 2 3, ama maybe umekuwa affected na things of spirits. Maybe wewe familia yenu imekuwa affected na vitu za spiritual attacks ama nini. Yeye ameongelea vitu kama hizo. Hiyo yake ni ushuhuda, na after amechange her name, hapo ndio alipata revelation. So ameandika a lot of things kwa hii kitabu. Ni vitu nyingi sana, hata nikianza kueleza leo siwezi maliza. So buy the book na itakusaidia sana, utasoma. Unasikia kitabu hii inasema nini? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. By the way, unajua what is your purpose? Unajua purpose yako ni nini hapa duniani? Unajua ukishajua your purpose, utaishi life rahisi sana. Hautakuwa unang'ang'ana. So kama hujui, buy this book, itakusaidia. Kitabu yenyewe unaweza ipata pale Nuria Bookshop, ama for more information call the number on the screen na utaweza kupata kitabu Mahali popote ulipo utafanyiwa delivery by the way, uwe Kisumu, Mombasa, Machakos, Kitui, Kitale, Lodwar, wapi kwote utapata hichi kitabu na kitakusaidia sana. Also, good people, I have another good news. Apostle Lee Mureithi ambaye mnamwonanga akikuja hapa ameandaa conference kubwa sana ambayo inajiita The Restoration of Your Destiny or My Destiny. Hii mkutano itakuwa inafanyika pale kanisani mwao ama kanisani kwake pale, ambayo itakuwa inafanyika pale The Voice of God International Church pale Ruiru Bypass and Ruai Bypass, hapo katikati, Afro Sayara Hoteli hapo kando. Hapo ndio itakuwa inafanyikia. Itakuwa inaanza July 31st to 2nd August, na itakuwa inaanza from 2 p.m., 4 p.m., 5 p.m. to 7 p.m. daily. For more information, call the number on the screen or you can visit Apostle Lee Mureithi pale Facebook or TikTok at Apostle Lee Mureithi or YouTube at Apostle Lee Mureithi. Na kuambia itakuwa kubwa. Ukienda pale, you never know, maybe utapatana Mungu akufanyie mambo ambayo umekuwa ukingojea ifanyike kwa maisha yako. So, good people, now let me introduce my guest ambaye ako ready kushare testimony yake ama story yake ambaye ameamua kutoa kutoka moyoni, maana kuna vitu zilienda wrong, kuna a lot of things happened kwa maisha yake, na ako ready kukuambia wewe pia ukaweze kusoma kitu ama kulearn something from him, ama sio? So karibuni sana. Hello sir, how are you?
I'm fine, thank you.
Karibu sana.
Asante.
You look smart bwana.
Thank you so much.
Hii shati utaniachia bana. Hii shati utaniachia ukitoka.
Nitakwambia mahali nilinunua.
Au utaniambia mahali ulinunua?
Nitakwambia mahali nilinunua. Yeah, na si expensive, ni 1,500.
Okay. Hiyo ni bei mzuri.
Asante.
Hiyo ni bei mzuri.
Asante.
Hatuogopi bei ama namna gani?
Asante.
Hatuogopi.
Ni kweli.
Karibu sana.
Asante.
Nimependa vile umeweza kukuja.
Asante.
Maana mimi nilikuona mahali pengine.
Asante.
Nikakupigia simu maana nilifeel your story inaweza kuwa of help to another person kwa hii media yetu.
Yeah.
So before tuendelee, jiintroduce kwa viewers.
Asante sana mtazamaji, I'm Patrick Macharia.
Yes.
Na mi nimezaliwa pande ya Nyeri, mahali kunaitwa Mukurweini.
Yes.
Nimesomea huko, nimelelewa huko. Na life yangu yote imekuwa mahali pale.
Yes.
Kusoma kwangu in primary school nimesomea huko at Mukurweini, shule ambayo inaitwa Gashirero Primary.
Yes.
Kamaliza primary, kaingia tu na secondary, iko just kwa kijiji kwetu. Inaitwa Wamutito Secondary School.
Okay.
So hapo ndipo nilisomea na nikamaliza shule vizuri. Form 4 nikafanya vizuri. Though hata kama kumaliza kwangu kwa masomo ya high school, mi sikumalizia nyumbani. That was a family matters. Sikumalizia nyumbani. Mimi nilisomeshwa high school miaka 2 na kanisa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na ninashukuru kwa hiyo, but nilimaliza.
We thank God for that.
Na nikafanya vizuri. But kwetu hakukuwa na uwezo hata wa mtu kuendelea na masomo to university, to college, because I passed my KCSE. Lakini sikuwa na uwezo wa kuenda college ama university.
Okay.
Na Mungu akanisaidia sasa nikaingia mji wa Nairobi kujitafutia.
But unajiita Dear Doctor ama nimeona ni why?
Yeah, Naitwa Dr. Macharia.
Why Dr. Macharia?
Hiyo ni kosi ambayo nilikuwa ninafanya, lakini sikumaliza.
Okay.
Sikuweza kumaliza. Lakini si wazazi walikuwa wananisomesha, mimi mwenyewe ndio nilikuwa na hustle naenda kujisomesha.
Okay.
So all of a sudden nikakwama.
Okay.
So ndio maana najiitaga Dr. Macharia, maana hiyo ndio ilikuwa my career.
Okay.
Nilikuwa ninapenda kuwa daktari.
Okay.
Yeah.
Wow, karibu sana sir.
Asante.
Na tumefurahia.
Asante.
Mungu kufikisha siku ya leo.
Asante.
Na najua you have a lot to share with us.
Yeah.
Ningependa sasa tuanzie story yako, maana you have another painful story.
Yeah.
So acha tusikie story ilianza aje ama kulikujaje mpaka ujipata kwa hali ambayo ulijipata.
Yeah.
Yeah.
Hii jambo lilianza hivi. Nilikuwa nimeenda conference Mombasa. By that time nilikuwa nafanya kazi ya media. Nilikuwa at Gikuyu TV, nilikuwa nafanya na media.
Okay.
Na kukawa kuna conference ambayo tulikuwa tumealikwa because I do minister. Bado mimi nafanyaga kazi ya ministry.
Okay.
So tukaalikwa conference Mombasa na Wakorea ambao walikuwa wametoka Korea.
Yes.
So na nikasafiri vizuri. Conference ilikuwa ya 4 days. So na conference ikakuwa mzuri sana. But sasa siku za mwisho nikisema nimalizie, it was on a Friday, nikaanza kusikia ni kama sisikii vizuri. Na si kawaida yangu mimi kugonjeka. Si kawaida yangu hata kunipata nikimeza dawa za painkiller. So nikasikia kama ninagonjeka, nasikia joto. That was on a Friday. Sasa conference ilikuwa inaisha on Saturday. Ndio Saturday usiku watu wa safari warudi makanisani kwao. So na mimi nikajikaza, sikuambia mtu. But on a Saturday nikasikia this ni kama nasikia niko mgonjwa sana. Na nilianza na kusikia joto. Na nilianza kusikia joto, nikasikia mpaka mate siwezi kumeza. Sasa nilianza, shida yangu ilianza na kutokumeza mate. So nikasikia hata kumeza mate nasikia uchungu. Na nikajikaza, maana hiyo siku hata kukula sikukula, because ilikuwa hata ni ngumu sana kumeza chakula. Na nikaingia room yenye tulikuwa tunafanya conference, nikajikaza till masaa ya jioni yenye watu walikuwa wanaandaliwa vile watarudi Nairobi. So mimi kukifika usiku nikasikia shingo yangu hata imekuwa ngumu. Imeanza kukua ngumu hata sifinyiki.
Ish.
But nikaona nishare na one of my friend, nikamwambia mimi tangia Friday I was not feeling well. Na ninasikia I'm getting worse. Nikamwambia hata kumeza mate simezi. Na nikamwambia hata shingo yangu sifinyi, imekuwa ngumu kama kitu ambayo kimewekwa kwa freezer. Vile ambayo unaweza weka kitu kwa freezer ikuwe ngumu. So sikupata mtu wa kunisaidia, so nikakalia gari tu, maana tulikuwa tunarudi na basi. Na nikafika the following morning on Sunday morning. Na I was supposed to minister. So sijaweza kuminister na sikuweza kuambia watu because nilikuwa nafikiria tu ni ile kubadilisha hewa.
Climate.
Yeah, climate. So mimi sikuweza kuambia watu, lakini nikaambia mke wangu, nikamwambia, na ujue mimi sisikii vizuri. That is on a Sunday morning. Na because tulifika very late, a bit late, sikuingia kwa nyumba, so nilienda direct to the church because nilikuwa najiambia nitaweza kuminister, but sikuweza. So na kanisa lilipoisha, nikaenda nyumbani nikapata this case inakuwa worse. Sasa hata shingo si kukua ngumu peke yake, kuna tununi tumeanza kutoka pande hii na hii. Na within no time nikashangaa, sikuwa na uvimbe. Kuna uvimbe imetokea na kuna ingine imetokea. Na hiyo ni during mchana. So nilipofika kwa nyumba nikaambia mke wangu vile nilianza. So nikamwambia hii ni kawaida tu. Najua ni hewa. Tukaanza kutafuta dawa za painkillers because ilikuwa sasa ishaanza kuwa na uchungu. So tukaanza kutafuta painkillers, tukaanza kutafuta dawa za tonsils, maana nifikiria ni tonsils zimefura. Of which nilishangaa kwa sababu Mombasa hakuna baridi, hata ni joto. Na nikashindwa tonsils. Mimi ever in my life sijaipata tonsils. Na nimekuambia mimi miaka yangu yote ni ngumu sana ungenipata nikigojagojeka. So nikafikiria ni tonsils na nikaanza kutafuta madawa kwa chemist, tu chemist tu tudogo tudogo, clinic tu tudogo. Na nikawa sasa najikaza kwa kama mwanaume, zile kazi ambayo tunafanyaga za daily basis. Till ilifika mahali sasa hiyo uvimbe day in day out inaongezeka. But mimi napuuza tu. Si unajua kawaida
Oh, unalenga, unasema hii ni kitu ndogo.
Yeah. Juu si unajua kawaida yetu ya wanaume huwa tunajikaza saa zingine. Tunaona hii ni kitu kidogo itaisha. So hivyo ndivyo nilikuwa najiambia, sikuwa nafikiria itakuwa jambo kubwa. But the more tunaendelea, the more uvimbe ilikuwa inaongezeka. Ilikuwa inafura. Na the more inafura, the more inanifunga koo.
Lakini hakuna uchungu saa hizo.
Saa hiyo uchungu ni ile kidogo kidogo tu.
Na before ifure huko unasikia uchungu hata?
Kidogo kidogo. Sikuwa nasikia uchungu. Uchungu ilikuwa tu nikimeza mate, nikimeza kitu. Hiyo ndio nilikuwa nayo. But ingine sikuwa na uchungu. Lakini sasa nikikunywa tu painkiller uchungu inaisha. But uvimbe haishi, inaongezeka. So uvimbe yangu ilikaa kama wiki 2 nikiwa tu najiangalilia. Na jaribu kutafuta tu madawa, mara napewa ya kupaka, uvimbe itaisha. But the more napaka uvimbe inakuwa kubwa tu, inakuwa kubwa.
So hapo ndipo niliona this is now serious. Nikaenda kutafuta hospitali, nikaenda Gatundu level 4. Nikaenda kutafuta treatment. Na waliponiangalia wakaniambia tu, pia wao walifikiria ni tonsils zimefura sana na zimetoboka. So wakanipea dawa na wakaniandikia sindano. Na sikulazwa, so nilirudi nyumbani, but nikapewa dawa za kutumia. But wameniangalia wakaniambia ni nini? Ni tonsils zimefura na zimetoboka. So the more ninameza zile dawa, the more sasa nilikuwa ninasikia uchungu. So sasa uchungu already imenianza.
Oh, yeah.
So nimeanza kuumwa na shingo, nimeanza kuumwa na koo. Kichwa imeanza kuuma. Ikafika to an extent nakumbukanga, kuna Mrwanda alikuwa rafiki yangu sana. Nikamuita nikamwambia, mimi ile peni niko nayo, nisaidie tafadhali nitafute daktari mzuri atanisaidia niambie ni nini. Na hata leo hii huyo Mrwanda ni rafiki yangu. Akanipeleka ka clinic, alikuwa ka rafiki yake ni ambaye alikuwa ananyoa. Alikuwa kinyozi wangu. Na akanipeleka. Hiyo siku zile dawa nilikuwa na meza zikaanza kunipoteza macho. Nikaanza sasa kuwa sight yangu ya kuona sioni. Ikawa sasa mambo imekuwa complicated. Na nikapelekwa kwa huyo daktari, akanipimia mpaka macho, nikapimiwa kila kitu. Mimi sikuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea. But wakati pia aliniangalia, akaniambia ni tonsils. Lakini nikamuuliza hata kama ni tonsils, mbona hata macho yangu nimeanza Kupoteza.
kupotea?
We, mambo ikakuwa mabaya. So ye hospitali yake haikuwa kubwa. Ilikuwa tu hospitali ndogo. Akaniangalia na akanipea mpaka dawa ya kuweka macho na nikarudi kwa nyumba. So mimi ni ngumu sana ni expose mambo yangu kwa watu. Nikaona this is too much, nitaambia watu. So nikaambia mke wangu, mimi ninaomba uambie wazazi wangu, maana mimi ninaona sasa ni kama nimegonjeka kabisa. Maana kuna uchungu ya shingo, macho imeanza kupotea, sioni vizuri. Haya, koo ilifunga, sikuli. Na nikikula labda niblendiwe kitu ambayo inakaa uji uji kabisa. Na nikijaribu kumeza ninaweka kwa mdomo, nachukua maji, nijaribu kuiforce ingie. Because it is very painful. So wakati sasa mke wangu alichukua simu akapigia wazazi wangu, alianza kupigia mama yangu, maana mama yangu ako na simu. Na hata kama ni mzee, yeye anajua kupokea simu. Na akamuelezea. So mama yangu ndiye alielezea ndugu zangu, ndio wakuje wanione. Because the case is now coming worse and worse. Because sasa ile uvimbe imeanza sasa kutobokea na ndani. Imeanza kutoboka. Imeanza sasa kutoa usaha. So na mimi sikuwa na pesa, by then sikuwa na pesa za kuenda further treatment. So my mother alipopigia wa ndugu zangu na madada zangu, hiyo wakati sasa nimezidi, sasa nimelemewa, ninakaa tu kwa nyumba. Nilikuwa nalala tu hapo kwa nyumba. I remember very well, kuna ndugu zangu wawili walikuja. Na that was the first and the final, hawakukuja tena.
Eish.
So wakanipata nilikuwa nimelala kwa kiti, na kuna watu wa kanisa walikuwa wamekuja kuniona, na walikuwa wamekuja maombi. Because sasa mke wangu hana ya kufanya, na ni yeye, na mimi ndiye the breadwinner. Niko na watoto wanasoma, na kwenye wanaenda shule wanatumia fare. So maisha yakakuwa magumu sana. So wakati my two brothers came, kitu cha kushangaza, nilishangaa sana. Wanajificha, wanipigiange picha wakiwa wamejificha.
What?
Mimi Yeah.
Photo? Kama wamejificha.
Kama amejificha, anajifanya, lakini ni simu, ni picha ananipiga. So nilipoona, mi nikastuka sana. Nikaandikia mke wangu message, tukaandikiana message, nikamwambia mimi naona ndugu zangu kuna kitu wanafanya na ni kujifisha, wanajifisha. So ni kama my brother alijua. Wakatoka nje wasemesane, wakanisema, "Wacha tutoke hapa nje tusemesane." Wakatoka nje wakasemesana na wakarudi. So mi waliporudi, nikajua ni picha ninapigwa, nikajifunika. Nikajifunika.
So nikauliza, nikajiuliza, mbona wananipiga picha?
Yeah.
Najua kama mtu ako genuine wanaweza niambia, "Hey, ndugu yetu umegonjeka sana, siwezi tukupige picha, twende tuonyeshe hawa wengine tujue vile tutakusaidia."
Yes. Yes.
Sasa nikashindwa, mbona wanajifisha? So walinipiga tu na wakapelekea wengine, na one of my relatives akaniambia, "Hey, umeongewa sana, lakini nitakwambia jitie nguvu, because walisema wewe huwezi pona, hata wajui ni nini umegonjeka."
Yes. Wow.
So sasa maisha ya uchungu ilianza hapo juu sasa waliponipiga picha na wakapelekea wengine, na hiyo siku hawajaniletea hata, naona mi niligonjeka like sasa namaliza kama wiki 3 kwa nyumba, na niko na watoto, niko na familia, but hata hawezi niletea, hata waletea ama mtoto wangu matunda ama mi waniletee matunda ama maziwa.
Yes. Kwa nyumba.
They came with nothing.
So it's like now wanakuishi sasa ukufe tu kabisa.
Yeah, yeah.
Ash.
Sasa mimi nikaona sasa sina mtu wa kunisaidia. Nikajaribu sana kupigia mama yangu, na mama yangu hana uwezo. In fact hata yeye mwenyewe anataka kusaidiwa because a mother of 80 years hana pesa, hawezi enda kibarua.
Yes. Yeah.
So pia naye anategemea kenye analetewa.
Yes.
Mungu alinisaidia tu, tukaanza kujikaza mi na mke wangu. Tulikuwa na duka ya spare, nikamwambia enda uze hiyo duka. Hata ukienda kwa TikTok yangu, nakumbuka hiyo wakati ndio nilikuwa nimefungua TikTok, tukai advertise huko tunauza kazi,
Yes. Okay. Yes.
na ile pesa tuliuza haikuwa mingi, hata tuliuza hasara because nataka pesa, na maana sasa nimekuwa wasi, nyumba tunalipa, watoto wanataka kukula na wanataka kusoma.
Yes. Mm-hmm.
Mimi mashida yangu ilianza hapo juu sasa ile pesa tuliuza duka, hiyo ndio tulitumia sasa kuenda Kiambu level 5 kuangaliwa shida ni nini.
Okay.
Hiyo wiki nasemanga tu ni Mungu, maana tulipoenda hospitali kuna vijana wa kanisa walikuwa wanakuja kunikalisha because sasa hii wakati kesi ilikuwa kubwa na uvimbe iliongezeka na ikawa kubwa vinye inafunika uso sasa, zimekuwa kubwa hivi sasa, sasa lazima nifunike, hewa inaisha.
Yes. Hey. Yes. Mm.
So nilikuwa ninafika mahali hewa inaisha, naanguka.
Yes.
So hata usiku sijalala bedroom, nilikuwa nalala tu sitting room, ninakalishwa hapo.
Mm-hmm.
So hewa ikiisha, kuna ile sauti nilikuwa natoa, wanajua hewa imekatika.
Hewa imeisha. Mm.
So nakimbizwa haraka sana, nadungwa sindano, nilikuwa nafunguliwa na sindano, nakimbizwa, nafunguliwa na ninarudishwa kwa nyumba.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo siku tulipoenda Kiambu, tukiwa kwa laini, walikuwa watatu.
Mm. Mm-hmm.
Mke wangu ako kwa laini ya daktari amepanga laini, mwingine amepanga laini kwa kupimiwa presha, sukari.
Yes.
Nikiwa nakaribia kuingia, nikaanguka, nikaanguka nikiwa kwa laini.
Wa. Wa.
So nilipoanguka nilitoa sauti kubwa sana, sauti kubwa kama ile ng'ombe anatwanga ama kitu ambaye inataka kukufa.
Yes. Mm.
So nikalalama kwa sauti kubwa sana na nikaanguka. Na hapo ndipo nilijua mtu akikufa anasikianga. So singeweza kuongea, lakini nasikia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikasikia watu wakisema nduru, nikasikia mke wangu nduru. So nikakimbizwa to an emergency room.
Yes.
Nasemanga ni Mungu aliniokoa because wakati niliingizwa kwa emergency room nikawekwa kila popote kuna nini, nikawekwa machine nionekane kama nitafunguka, lakini nasikia tu duru juu sasa mke wangu washaambiwa nimeenda na washafikiria nimekufa, but nasikia kwa ubali, but siwezi ongea, siwezi fanya kitu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Mungu ni mwaminifu, hakukubali nikufe.
Mm.
Mimi nasemanga ilikuwa tu ni njia ya Mungu.
Mm.
Nikiwa tu kwa mashini ni kama stima zilipotea, ile harakati ya generator kuguruma na stima zikakuja na power.
Yes. Mm-hmm.
Zilipokuja na power, mashini zikanirusha juu.
Mm.
Sasa hapo ndipo nilianguka kutoka kwa katanda yenye nilikuwa nimelazwa, nikaanguka chini.
Yes, yes. Yes.
Nilipoanguka sijui ama ni kuogwa niliogwa, roho yangu ikastuka.
Mm.
So nikakaa chini na nikafungua macho.
Wa. Wa.
Nikafungua macho. So nilipofungua macho kila mtu alitoroka. Maana pia kila mtu alikuwa watu walikuwa wanafikiria nimekufa.
Kwa sababu ni kama ulikuwa umekufa already.
Hata daktari walikuwa wanafikiria nimekufa.
Yes. Yes.
So nasemanga ni Mungu alitaka nirudi uhai. So nilipo sasa jisikia nikapelekwa kwa ward, nikalazwa, na mke wangu akaniacha mahali pale nikiendelea na treatment. But then bado hawajajua kama ni cancer. Hawajajua. But kesi ilikuwa very worse because hiyo sasa hata masaa I was very thin because nataka uone mtu ambaye hajakula almost now one month. Najaribu kubrediwa kauji nini. Nilikuwa na around 40 to 38 kgs. So nilikuwa very thin. Na nikalazwa hospitali. Hata nilipolazwa hospitali, my wife alijaribu sana kufikia watu wetu, but they ignored him. Hata in fact walikuwa wanamuongelesha vibaya. Hakuna hata mmoja alikuja kuniona.
What?
Hakuna hata mmoja alinirushia hata 500 ama aliniletea matunda.
What?
Nikawa mpaka nimekufa moyo kwa sababu nilijiuliza kama ni watu wetu wamenifanya hivi, mimi ni wa nani?
Imagine.
Wazazi wangu ni wazee, hawawezi fika Nairobi.
So from that day after wamekupiga picha kama wamejificha hawakuwahi kuja tena.
Hawakuwahi kuja tena.
Wow.
Hawakuwahi kuja. Mahali tena walikuja, itafika hapo.
Okay.
Ilikuja kama ni vita. Na mpaka walio hii huwa nakaa chini najiuliza kwa nini walikuja kama ni vita. Mi nikaachwa hospitali na nikalazwa, na hapo ndipo nilianza treatment vizuri. Though sasa tule tupesa tuliuza tumeanza kuisha. Na nilipoanza treatment huko Kiambu, wakatuma sample, wakanituma ama wakatuma mke wangu apeleke sample Referral. Na wakati walipeleka sample Referral, ndipo Referral wakaleta result wakasema niko na cancer stage 2. Nililia sana because nilijiuliza, mi kwetu hakuna mtu ashaipata kansa. Kwetu hakuna mtu ashaipata hizi maugonjwa kubwa kubwa. Why me? Mimi ndio karibu mdogo. I'm third from last. Hakuna mtu hata mmoja kwetu nishaipata na hiyo ugonjwa. Hakuna kwetu mtu ashaigojeka hivi. Nikajiuliza mbona mimi? So nililia sana na ikawa karibu wiki mzima. Najiuliza sasa ninaishi kwa nini? Because nilijiuliza how cancer. Na kulingana na ile ripoti watu walikuwa wanasema kansa iponagwi. Hiyo kitu ilinipatia stress sana. Ilinipatia stress kubwa. Vile hata mke wangu alilia sana. Watoto wangu walilia sana waliposikia. Because walijiuliza kansa atapona aje? Na hakuna mtu anatusaidia. Hakuna mtu anakuja kumwangalia hospitali. So mimi wakati nilijulikana ni kansa, ile tu pesa tulikuwa tumeuza hiyo kazi, ikaanza treatment kidogo tu na ikaisha. Ilipoisha hatukuwa na uwezo. Hatukuwa na uwezo mwingine. Tule tu pesa nilikuwa nimesave. Nikapatia mke wangu, nikamwambia enda utoe. Sababu lazima ulipe nyumba, watoto wasome na wakule. Akatoa kila kitu, tukabaki empty, hatuna kazi. Lakini nilikuwa na kagari nilikuwa nimenunua hata iko imekaa. Na nikamwambia mimi sasa nitakwambia enda uuze hiyo gari, hata kama ni pesa ngapi. Mimi nikipona nitasurvive na nitatafuta pesa zingine. So tukauza mpaka gari. Nikaanza sasa chemotherapy. Na nilikuwa mtu wa marafiki wengi. But mimi hakuna marafiki walinisaidia. Na by then kuna chama mingi nilikuwa naongoza kama general secretary. But hakuna chama hata moja ilinipea. Na hapo ndipo nilijipea funzo ya kwamba wakati uko na shida, hapo ndipo utajua marafiki wa ukweli. Mimi hakuna marafiki waliniletea pesa. Na sikufanya harambee. Sikufanya. Na sikufungua WhatsApp group. Vile watu hufungua wanaanza kuchangisha. Mimi sikuweza. Mimi nilijaribu kung'ang'ana kivyangu. Tulikuwa tunafika mpaka mahali watoto wangu tunashindwa tutawapea nini. Saa zingine kijana yangu mkubwa anakosa kwenda shule, maana lazima atumie fare. Hawezi fika mguu. Yaani lazima aende shule. So tulipouza gari nikaanza chemotherapy. But kesi yangu sasa imekuwa worse. Vile hiyo uvimbe sasa inatoa usaha, nawekewa bucket hapa. Nilikuwa nawekewa basket, nilikuwa nakaa na basket. Juu nilipoanza chemotherapy tukajiomba, badala nikae kwa hospitali, bili inaongezeka, hatuna uwezo. So nikawa ninatreatiwa nikitoka kwa nyumba ninaenda. So Nikawa sasa mara mingi niko kwa nyumba, lakini naenda kuangaliwa, naenda chemotherapy. Na maybe hata hiyo uwezo, maana sasa siwezi enda na matatu. Maana ile uvimbe already, si unaona imetoa usaha, inanuka. Huwezi hata ingia kwa gari na watu. Kila mtu anakuangalia tu, kila mtu anashindwa, mbona nimejifunika? Maana uvimbe ilikuwa kubwa sana. Vile kauso sasa kalikuwa kadogo juu sikuli nimekonda, lakini uvimbe ni kubwa na inatoa usaha. So every time and then nilikuwa natapika usaha, nilikuwa natema usaha. But Mungu alinisaidia tu, nikang'ang'ana sana. Kuna siku ilifika, sikuwa nalala usiku juu ya uchungu. Nikajificha mke wangu, nikaona sasa hakuna haja ya kuishi. Nikachukua, nilikuwa na kikoi ya Masai, nilikuwa najifunika. Nikamwambia mimi sioni haja ya kuishi, maana nilikuwa naona kama hata ile plot tulikuwa tunaishi ni kama ndio inafanya nisikie ninakufa, maana usiku nikilala hakuna kitu ingine mimi nilikuwa naona. Nikifunga macho nilikuwa naona tu mtu anakufa, naona tu jeneza, ama nikifunga tu macho ninaona mkono ambayo inaninyoshea inisalimie, aniite.
Ukiwa kwa hiyo plot. Kwa hivyo hiyo plot kuna vile.
Sasa nilikuwa najiuliza kwani hii plot kuna nini? So nikienda kufunga macho naona mkono inanishika inisalimie. So nagurumuka natoka nikiwa nimestuka sana. So hiyo siku kulipopambazuka, nikaona hakuna haja ya kuishi kwa sababu niko very painful. Naona watoto wangu wanateseka. Sina uwezo wa kuwapatia kenye wanataka. Sina uwezo wa kuwapatia chakula mzuri. Mimi mwenyewe nafaa kukula matunda. Mimi mwenyewe kuna dawa nafaa kununua, siwezi nunua. Nikatoka asubuhi na mapema, nikachukua kikoi yangu na nikaenda. Sasa mke wangu alikutuka kama nimeshatoka. Nikajiambia mimi nitaenda tu popote, nitaenda mahali itaangukia, nikufia hapo, kuliko nikae na mashida, kuliko nikae pale nijiangalilie watoto wangu wakiteseka. Mtoto wangu mdogo alikuwa ananiangalia analia sana. Hata anashindwa ni nini kinaendelea na baba yangu. So mi nilipotoka sikuenda mbali sana, nikaanguka. Juu sikuwa na nguvu, nikaanguka. Uzuri sikuwasha simu. Nilipoanguka, nina rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa ninajua eneo la Githurai. Juu by that time sasa nilikuwa naishi Githurai hapa Naivas. Nikampigia simu nikamwambia nimeangukia mahali fulani, njoo unisaidie. Anaitwa Mike. Na alikuja. Alipokuja wakanipeleka kwa clinic nipatiwe first aid because hata kusimama siwezi. Nilipopewa first aid wakapigia mke wangu wakanikujia, ndiposa wanipeleke kwa nyumba. Na sasa hiyo ni karibu sasa jioni. Sasa hiyo hata sijakunywa dawa, maana ninaona zizi za dawa ninakunywa sijakula, zinafanya nizidiwe. Na remember that time bado macho yangu bado haioni sana, ninaona lakini siwezi ona sana, siwezi ona mbali. Hata kukiwa na mwangaza mingi kama hii, nilikuwa tunaona mwangaza. So nikapitia hali ilikuwa ngumu sana. Nikajaribu kuambia mke wangu siufikie watu wetu wanisaidie. Juu wakati nirudishwa kwa nyumba, mimi niliambia mke wangu, mimi nitakwambia tuvumilie. Kama Mungu atanishukua ni sawa. Na by then hata nyumba hatukuwa tumelipa. Nakumbukanga hata kwa nyumba kuna watu walinisaidia, hizi vitu zangu zilitolewa na usiku. Mimi mtazamaji, naweza nikakwambia wakati mtu hufika mwisho, kuna Mungu hufungua milango. Tukafukuzwa kwa nyumba. Tulikuwa tunaishi two bedroom. Tukafukuzwa kwa nyumba maana miezi 2 hatujalipa. Tulipofukuzwa, vijana wakaanza kutoa vitu. Wakaenda wakatafuta kanyumba ya pesa kidogo, ndio hizi vitu tuone mahali pa kuweka. Tukahamia kwa kijiji kalikuwa kabaya sana. Ukiingilia pale Shuma Mbili kuna kakijiji kabaya na hapo tukatafuta kanyumba very cheap. Wakahamisha vitu na usiku. Na saa hiyo hako kanyumba tumelipa pesa kidogo, ndio at least tusikose kwa kulala. So vitu tukahamisha na maisha ikaanza kuwa magumu kwa sababu sasa mke wangu hana kazi, mimi sina kazi, niko mahali pale, hatuna mtu wa kutusaidia. Hawa vijana wanakuja kutusaidia hawana kazi. Hata wengine ni sisi tulikuwa tunawasaidia. Tulikuwa mpaka tumewapea mahali kwa kukaa bure. So hawana uwezo, lakini uwezo wa kuja kutusaidia wanakuja.
Mimi ndugu, ninaweza nikakwambia wakati sasa tulihama kwa hiyo nyumba, mashida sasa ndio ikakuwa mazito, maisha yakakuwa mazito, kwa sababu mpaka kulikuwa kunafika jioni hatuna kitu ya kukula, hatuna mtu wa kutuambia shikeni hii unga, shikeni hii maziwa. Nakumbuka kuna siku mke wangu alipikia watoto kaunga kalikuwa kadogo sana na maziwa tulikuwa tumeletewa, wakagawana kamaziwa haka kadogo ka 25, wakagawana makule na hiyo kaugali. Mke wangu akalala hivyo, mimi nikalala hivyo na nakunywa dawa. Nilikuwa na machozi mingi sana na nilikuwa na huzuni mingi. Hiyo wakati mke wangu akaamua afuate madugu zangu tena wamsaidie kunisaidia. I remember kuna ndugu yangu alitusi mke wangu sana. Alimtusi sana akimwambia wewe ndio unamuua, wewe ndio unaua brother yetu.
Ish.
Sasa hiyo wanamwambia naniua na hawakuji kunisaidia. Sasa nikiangalia huyo mke wangu ndiye anang'ang'ana na mimi. Hata mahali ako na kashama anaenda anakopa 5,000, 10,000 za kunisaidia dawa, za kunisaidia at least tufanye nini?
Move on.
To move on. Walimtusi sana. Alimtusi mpaka mke wangu alikuwa anaishi akikumbuka vile matusi alitusiwa. Analia. Sasa tulikuwa tunashindwa nani atasaidia mwingine. Mimi nalia ni uchungu, watoto wanalia kwa sababu wanaona baba yao vile yako. Maisha ilizoroteka. Mke wangu analia, amedhihakiwa, ametusiwa na wanamtusi kitu hakuna. Mimi sikuwa na uwezo wa kung'ang'ana na ndugu zangu, maana hiyo wakati sina uwezo. Nikafikiria nichukue simu niwaulize, mbona mnamtusi hata kama hamna uwezo wa kutusaidia? Na si ni uwezo hawana. Kwetu kuna watu wako na pesa, hata kuna mabradha zangu wako na nyumba, maploti wanalipisha, mafurati wanalipisha rent na wako na makazi. Kwetu watu wamebarikiwa, wengine hata walikuwa na magari, but hata kunipatia maziwa ama matunda waninunulie waniletee, haikuwa iwezekana.
Na mbona waliwish ukufe na time yako haijafika?
Hiyo jambo ndio linanishangazanga. Hata leo hii kuna wakati nakanga chini. Wakati sasa my father alisikia nimezidiwa sana, my father akasema atauza ng'ombe. Ndugu yangu, nataka nikuambie, mimi hakuna usiku nililaani ile siku nilizaliwa kama hiyo siku. Ati aliposema, sijui walikuwa wanajuaje. One of my relative akanipigia simu. So mara mingi mke wangu ndiye alikuwa anapokea. Akaambiwa ya kwamba baba yangu alikuwa amesema anauza ng'ombe anisaidie pesa niende treatment. Ati lakini ndugu yangu mmoja amemwambia kansa haiponagwi, asiuze ng'ombe, maana kansa inakulanga kila kitu, alafu ya mtu anaenda anabaki familia ikiwa maskini. So kumbe ndio maana hawako wanatoa pesa yao wasibaki maskini, juu waliambia baba usiuze ng'ombe kwa sababu ndugu yetu lazima ama mtoto wako lazima atakufa. Wewe tafuta sehemu mahali utamuzika.
Wa.
Hiyo siku nililia sana, niliomboleza sana. Hata walio hii kitu haijawahi toka kwa moyo wangu, because kuna kitu najiulizanga, mbona waliwish mimi nikufe? Mbona waliwish?
Nashindwa kama wako na pesa surely, kwani shida ilikuwa ni nini?
Mbona waliambia baba?
Ama walikuwa behind everything?
Mimi sikuwa najua. Lakini hata leo hii ninakaanga nasikia kulia machozi mingi sana, kujiuliza kwa nini ndugu yangu aseme baba asiuze ng'ombe, atafute ka sehemu mahali atanilaza.
Unafikiria pia hii ugonjwa ilikuwa kawaida ama ni kitu ulisukumiwa ama unafikiria what happened?
Mimi kikwangu mimi nilikuwa najiuliza, mna kwetu hakuna ugonjwa kama hiyo. Nilikuwa nafikiria mimi ni kitu ya kusukumiwa because hata nikitibiwa hakuna no changes nilikuwa napata. The more nakunywa dawa, the more nilikuanga worse. The more ninakunywa dawa, the more nazidiwa. Siku moja baada ya sasa baba ameambiwa asiuze ng'ombe, atafute mahali atanizika, mimi ndio nitaanza kaburi kwetu. Hiyo ndio maneno waliongea, ati mimi ndiye nitaanzisha kaburi kwetu. Hiyo siku kwa sababu ya stress, mpaka kupelekwa choo nilikuwa napelekwa, nikaenda washroom. So nilikuwa nashikiliwa. Nakumbukanga ndugu yangu, nilipoingia washroom juu ya stress, juu ya mawazo mingi, hewa ikaisha na mke wangu hawajui nilianguka kwa choo. Nikakaa for some minutes kabla wajue nilianguka kwa choo.
Sina uwezo, ni kusikia walisikia nikitoa sasa sauti. Kuna sauti nilikuwa ninatoa.
Okay.
Ndio wakakuja wakanitoa. Na nilipotolewa wakanipeleka, kuna sindano nilikuwa naenda nadungwa. Maisha yakakuwa magumu sana. Maana hata hiyo pesa ya kwenda kudungwa hiyo sindano ilikuwa ni kung'ang'ana, saa zingine tunakopa. Daktari alikuwa ashazoea. So hakuwa anakosa kutudunga kwa sababu hatuna pesa.
Wewe ndio ulikuwa na favor sana kwenu?
Ya, mimi kutoka kitambo, mimi ni yule mtoto ambaye nilikuwa, I was very polite, mtu ambaye nilikuwa mpole. Na tu mimi nilikuwa mwaminifu sana kwa wazazi wangu hata nikiwa mdogo. So ni mimi nilikuwa natumwa duka wapi. So na nilikuwa najaribu mahali naweza, mimi nikiwa na kitu sikuwa naashiria wazazi.
Ama unafikira maybe ni mtu aliona you have a great destiny, maybe akataka kutamba nayo.
Maybe nafikirianga. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, mbona wakati ninaenda kukaa maisha mazuri, hiyo wakati nishanunua kagari haikuwa imekaa.
Oh.
Haikuwa imekaa. Hii gari yenye tumeuza haikuwa imekaa.
Wakati ulianza tu kupanda, ndio mambo yalienda wrong.
Wakati nianza kupanda, Ndio mambo yalianza kuenda mrama.
Kwa hivyo kuna something ambayo Yes, fishy.
Yeah, there was something that was behind my future. So tuling'ang'ana sana ndugu yangu.
Yeah.
Ile kanyumba tulihama tukashindwa pia kulipa.
Kale kadogo.
Pia tukafukuzwa. Sababu tuko wageni, tumeshindwa kulipa, tukafukuzwa. Tena tukahama. Tukakopa pesa kwa chama.
Sasa kuenda wapi tena?
Sana tukatafuta kanyumba tena ndio tuhame.
Wow.
Nakumbuka siku moja, ndio tukuje kufukuzwa hiyo nyumba. Usiku mmoja tulikosa kwa kulala. Juu wenye walikuwa wanaangalia nyumba ilikuwa ya agent. Walifunga kama tuko hospitali, hakuna mtu. So tulienda kulala kanisani. Ndio mke wangu asubuhi amkie aende atafute kwa chama zake akope. Akuje tufunguliwe tutoe vyombo, tuhame tena.
Wow.
So maisha ikawa ni magumu. Tulipohama hiyo nyumba, mi nikafikiria tu nijitoe uhai, niache kupatia mke wangu hard time. Na niache kumpatia maisha magumu. At least nimwache, atajaribu kujua venye ataanzisha maisha, ale watoto.
Yes. Yes.
Zile dawa nilikuwa nimepewa zilikuwa mingi sana. Nikafikiria ni bodaboda nikunywe zote, nikufe tu once.
Oh, overdose.
Because sasa nime give up. Baba yangu ameambiwa siuze ng'ombe, watu wetu hawakuji, sina marafiki, tushakuwa maskini.
Ish.
Mke wangu ashakopa kila mahali, tuko na madeni kila mahali. Saa zingine hata chakula anaenda kukopa mahali.
Wow.
Mungu nasemanga ni wa mipango. Hiyo siku mke wangu alikuwa ameenda kuhustle, akatafuta mahali atapata pesa.
Yeah.
Nikachukua zile dawa nikaweka kwa kikombe, ni bodaboda. Uzuri kuna kijana alikuwa anaangalia watoto na alikuwa mara mingi anaishi huko kwetu. Akanipata kama na bodaboda zile dawa. Sasa huyo ndiye alininyang'anya zile dawa.
Wow.
Nikitaka kuzikunywa nikufe, niondokee hii mateso.
Yaani pia ilifika pahali ukawishi tu ukufe.
Nikawish tu nijiue, Nitoke tu duniani.
utoke duniani. Wow.
Maana life imekuwa very painful. Mwili yangu imekuwa very painful.
Yes.
Siwezi maliza masaa 3 kama sijaanguka, kama hewa haijaisha.
Ish.
Haya, naangalia ile usaha ninatoa sasa inatoka mpaka usaha iko na damu.
Ish.
So that means na huko ndani ni kama mtu ameoza. So kijana akaninyang'anya dawa, sikuweza sasa kukunywa, na ikawa sasa ni mambo magumu. Juu sasa alipochukua zile dawa akaekea mke wangu. Sasa mke wangu alipokuja akamwambia vile kulikuwa kunaendelea. Mungu akatusaidia sana, mahali mke wangu alikuwa ameenda kutafuta tu pesa akapata.
Okay.
Alipopata tu pesa tukarudia hospitali kuangaliwa. So pole pole tu kenye alikuwa amepata, tulikuwa tunaenda treatment kidogo ya kusurvive tu.
Yeah.
Alipobahatika tukarudi hospitali na nikalazwa wiki mzima, kwa sababu sasa waliponipima waliniambia kwamba mwili yangu iko too much weak na hata sikuwa na damu. Nilipopimwa damu nilikuwa around Mtu nafikiria anakuanga na point around 7 8 za damu. Yangu ilikuwa 3.7 3.8. So hata mwili yangu sikuwa na damu. So ikabidi nilazwe na sina mtu wa kuja kunisaidia. Wakasema watafute watu ambao wanaweza kuja kunipatia damu. Nakumbukanga hiyo siku mwanadada mmoja tulikuwa tunashiriki kanisa naye tu ndiye alijitolea. Akasema mimi nitajitolea, nitatolewa damu.
Yes.
Na Mungu akanisaidia tu, I survived na akatolewa, mambo ikaanza kuendelea polepole. So the case ikawa worse. Daktari wakasema maybe hii ni cases za manyumbani. Wakasema badala nikae huko. Wakasema nitolewe, twende tukaangalie kama nyumbani kuna shida.
Wakaanza kujitoa.
Wakaanza sasa kujitoa.
Yes.
Na saa hiyo sasa mimi mwenyewe nikijiangalia ninaona ni kama mtu ambaye sasa ninaenda kukufa ama nimebakisha tu kidogo. Because tu nikifunga tu macho nikilala naona tu watu wananikujia. Naona tu ni kama it's a vision. Watu wananikujia na nisalimia, wanishikia mkono tuende.
Wow.
So Mungu nasemanga si mwanadamu. Mimi daktari waliposema tuende nyumbani tukaangalia kesi za kwetu. Sina uwezo wa kusafiri, mama hana uwezo wa kukuja.
Yes.
By the way, my mother alikuwa ananipenda. Maana my mother ni vile hana uwezo.
Yes.
Alikuwa anapigia mke wangu sana. Akimuuliza vile naendelea. Lakini nilikuwa namwambia asimwambie sana kwa sababu mzee atapata pressure. Sitaki kumuua na ma stress. Lakini mimi nilikuwa pangu nilikuwa najiambia mimi saa hii siwezi pona because my case is very poor. So daktari waliposema hivyo, so ilibidi mimi nirudishwe kwa nyumba.
Yes.
So mimi nilikuwa nakuja kuangaliwa na marafiki. Wale tulikuwa tunashiriki nao kwa nyumba, wengine wanakuja maombi.
Yes.
Mimi nasemanga ni maombi ilinirudisha.
Okay.
Maombi ndio ilinirudisha uhai because kuna wamama walikuwa wanakuja karibu kila asubuhi. Mungu akawaguza tu wa kanisa yetu. Walikuwa wanakuja kila asubuhi kuomba kwangu kwa nyumba, kila asubuhi.
Yes.
Kila asubuhi. Do you know, hiyo uvimbe ilianza kujirudisha pole pole after maombi.
After maombi. After wameomba kwa muda.
After wameomba kwa muda. Juu hiyo ugonjwa nilikaa nao almost a year na kitu.
Wow.
So nataka uone uchungu ya mwaka mzima, kutengwa kwa mwaka mzima, kuchukiwa kwa mwaka mzima na kuongewa mabaya kwa mwaka mzima. It was very painful for me.
Kama ilianza kupotea nao after sasa maombi imefanyika, kwa hivyo kumaanisha hii kuwa ugonjwa wa kawaida.
Ndio nafikirianga ikuwa ugonjwa wa kawaida kwa sababu wakati sasa walianza kukuja kwa muda, ile uvimbe juu ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa, ilikuwa inatoshana hivi, ilikuwa kubwa.
Yes.
Hata kama kuna dawa nilikuwa napewa za kupunguza tu uchungu, mimi nilikuwa napewa tu dawa za kupunguza uchungu, maana sina uwezo wa kwenda treatment hizi hospitali kubwa.
Yes.
Uvimbe ilianza kuisha pole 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 tu kwa ubali. The more uvimbe inaisha, the more kwa koo pia inafukuka pole pole. Napata sasa naweza meza uji kwa uzuri, mate naweza meza bila uchungu sana.
Yes.
But siwezi kula chakula ngumu, labda sasa zisiagwe vizuri zikuwe maji maji. Imagine hivyo ndivyo mimi nilianza kurecover.
Kwa maombi.
Hivyo ndivyo ugonjwa wangu ilienda kuisha. Ilienda kuisha.
Yes.
Pole pole tu. Ilikuwa inaisha tu pole pole.
Yes.
Because wakati nilianza kurecover ilikaa kama miezi 5, 5 months.
Yes.
Hiyo uvimbe kabla ishe.
Yes.
Haikuwa inaisha ati ile kwa haraka. Ilikaa karibu miezi 5. Sasa ilipoanza nikaanza kwenda to check up. So hata daktari mwenye alikuwa ananitibu alishangaa. Juu wakati nianza kwenda check up, nilikuwa tu nadungwa sindano ya uchungu, maana uchungu haikuwa inaisha. Juu usiku kuna wakati sikuwa nalala. Kuna wakati sikuwa nalala hata kidogo, ni uchungu.
Yes.
Kaanza tu treatment na kaanza check up. Kaanza kupimiwa damu hivyo.
Yes.
Lakini sasa already hatuna kitu. We are nothing. Hatuna kazi, biashara tumeuza, gari tumeuza, kila kitu imeisha.
Yes.
But at least nikaona nimeanza kurecover.
Kwanza kuona mwangaza.
Sasa hapo ni ikielekea 2024 mwisho huko Novemba, Oktoba, Novemba, December, ndio tukuja tufike mwaka wa 2025.
Yes.
So tukivuka mwaka nilikuwa at least kidogo naweza kusimama nitembee nifike kutoka hapa kwa town center kidogo tu, si sana.
Saa hiyo macho bado imeanza kufunguka polepole tu, polepole pole pole tu, unaona, polepole tu.
Ay, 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 ay. Hii yako ilikuwa spiritual. Yeah.
So Mungu akanisaidia. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Dubai, yeye ndiye alitusaidia ili nipimiwe kila kitu, akaenda akalipa.
Yes.
Mimi sikuwa na kadi juu nimekuambia mimi ni ngumu sana, hata kwa familia yangu ama watoto wangu, ngumu sana utupate hospitali. So akanilipia, nikaenda check up, wakaniambia virus za kansa zinaenda zikiisha, so damu inaanza kurudi. Nikaanza kutibiwa macho pole pole tu.
Yes.
So tukaanza sasa kuresume katika maisha.
Yes.
So sasa nakumbukanga huyo ndiye alitupea pesa za kwanza 5,000.
Yes.
Mke wangu anunue tu sandals, aende auze hapo Githurai tupatange kitu cha kukula, kwa sababu saa zingine imefika jioni hatuna kitu.
Yes.
Kampatia 5,000, mke wangu akaenda akanunua tu sandals za wadada, akakuja kuanza kuuza Kenya napata tunakula. Mtu ambaye alikuwa amejiajiri, alikuwa na duka kubwa ya spare, mtu ambaye walikuwa na gari.
Imagine.
Sasa wamerudi Githurai kutandika tu viatu chini tupate kitu ya kukula.
Chini. Yes.
Hatukukufa moyo, Mungu alitusaidia na tukang'ang'ana sana.
Yes.
Sasa mahali nilikuwa nakwambia wandugu zangu walikuja ni hapa sasa, wakati ninaenda sasa kurecover, wakati naenda kurecover, hapo ndipo walijitokeza tena, wakakuja very early in the morning.
Yes.
Hii kitu hata leo hii Mungu anisaidie kuwasamehea. Ni kitu ambayo ilikuwa na aibu sana. It was very early in the morning, about 6 a.m. Walikuja kama wameingia kwangu kwa bedroom, hatukuwa tumeamka na mke wangu.
What? Hey.
Wakakuja, walikuwa wanne, wakakuja wameingia kwa bedroom, na si nimekuambia wakati nilikuwa najaribu kurecover kidogo kidogo, so kamwili kanaenda kurudisha nguvu kidogo. Walipokuja ni kama funjo, walianza kukelelesha mke wangu, ati yeye ndiye ananiua. Saa hiyo nikiangalia ile safari ametembea na mimi na mahali imefika ni kumalizia na malizia,
Yes. Yes.
wakaanza furugu, na sasa hiyo wako kwa bedroom yangu, na mmoja ametoka all the way from Nakuru, hawajaniambia, hawajaambia mke wangu, ni asubuhi 6 wakati nilikuwa wasi kabisa, hawai kukua.
Wa. Hawakukuja. Why now?
Wakati nilikuwa nalazwa hospitali ama nilikuwa nimelazwa, sikuwaona.
Yeah.
They didn't come. Kwa nini wamekuja kama vita? Haya, kuna kijana alikuwa anasaidia mke wangu kupikia watoto, wakampata kwa mpaka kwa kitchen, wakamtusi.
Ish.
We, mimi nililia sana, nikajiuliza ni nini nilifanya, ni nini nilifanya, because this is not the first time napitia hali gumu, na nimekuambia mimi sikumalizia shule kwetu.
Yes. Yes.
Mi nilisomeshwa na kanisa, nilifanyia my KCSE kwa wamama wa kanisa walionishukua wakanisaidia.
Yes.
Nikajiuliza, why me napitia mambo magumu hivi?
Yes.
Kwa nini ninakuwa ni kama niko na roho ya rejection ya kutengwa kwetu?
Yes.
Mbona sina roho ya kusaidiwa na watu? Ikawa ni mavutano hiyo siku.
Yes.
Najua wamekuja, hakuna sukari wamekuja nayo, kuna maziwa wamekuja nayo, hakuna hata shilingi waliachia mke wangu, maana baadaye walienda mchana mchana baada ya mavurugo.
Yes.
Hakuna hata shilingi, ama vile mtu anasemaga hii mia wacha tuwaachie wapike kitu. I swear before God, hakuna shilingi wanampa, hakuna matunda ama maziwa walikuja ama sukari.
Hata majani.
We,
Wa, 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 wa.
it was very painful for me.
Unadhani walikuwa wamekuja kukelelesha bibi yako ama kuconfirm kama uko hai?
Mimi nafikirianga walikuwa nakuja kuangalia nimefika wapi, ama walikuwa nakuja kuconfirm huyu mtu alikufa, ama walikuwa nakuja kuconfirm huyu mtu atawahi pona. Hiyo ndio ilikuwa mawazo yangu.
Be honest to us, eh?
Yeah.
Be honest to us and also our viewers, eh?
Yeah.
Do you feel like kulikuweko na maybe wame gang up, kifo yako ilikuwa imepangwa? Maana wakati ulikuwa kwa kitanda, they never appeared.
Yeah.
But the moment now unaenda kurecover, wana appear.
Yeah.
Unafikiri kifo yako ilikuwa imepangwa?
Mimi naonaga kama ilikuwa ni mapenzi yao nisipone, because hata najiulizanga mahali ambapo nilikuwa nimehamia ni mtu mmoja alikuwa anajua, walijuaje?
Ukufe.
Mi sijui walijuaje, hawakuwa wanajua because hiyo mzunguko yote ya kuhama nikifukuzwa manyumba, they were not there. Hawakuwa nipatie pesa ya kuhama, sijui walijuaje.
Because ni familia yako ama ni watu wako, unawajua kivipi?
Mimi siwezi sema ati ninawajua kama mambo ya ushirikina ama nini, kwa sababu kwetu kulingana na nina ya kwetu ni ngumu sana kuona mtu kwetu anaenda kwa uganga ama ushirikina. Ni ngumu sana. So mi nilikuwa naona ni kama ile roho ya jealousy.
Oh.
Because mimi nasemanga na naweza sema hivi, mimi wengi wetu, mimi si mimi mkubwa, but almost watu kama sita kwetu washaianza maisha kwangu, wanakuja wakianza Nairobi, wanakuja kwangu na wahost na wasaidia. Na si ati nilikuwa na pesa mingi, sikuwa na pesa mingi. Ulikuwa unapata wanakuja anakaa kama mtu anajisaidia anaenda.
Move.
Around six of them. So mi nilikuwa nafikiria ni ile roho ya jealousy.
Ama destiny yako ndio ilikuwa imekuwa wametarget.
Maybe, unaona, na tu hiyo wakati nimekwambia I was a minister. Nilikuwa nimejiinua sana kwa ministry Ya uimbaji na ushukaji.
ya uimbaji. Oh, okay.
So mi nikafikiria maybe ni destiny yangu, hawataki kuona nikiendelea. Because mbona wakuja wakati ninaenda kurecover na wakuja kama ni vunjo, kama amevuruga, basi kama ametusi mke wangu, sina hata nguvu hata ya kuamuka.
Na wakati ulikuwa mgonjwa hakukuja.
Hata saa hii wakisema sikuwa na nguvu hata ya kuamuka tupigane. Because I was almost bado nilikuwa weak na uvimbe bado ilikuwa. Haikuwa ati imeisha, haikuwa imeisha. But naombaga Mungu anisaidie kuwasamehe na kusahau. Because nikifikiria mi mwenyewe hata nikikaa chini, mi kuna wakati mi sinaga marafiki. Mi huwa sitembei na watu. Lakini ninaweza kaa chini nikiwa peke yangu nijipate nimelia sana. Nipate nimelia nikikumbuka yale nimepitia. In fact ama nisikie wimbo ambao inaimba kuhusu yale mambo mtu ashaipitia, nalianga sana. Najipatanga nimelia peke yangu.
Unakumbuka, imagine this is your family ambayo imekufanyia hizi vitu zote.
Yeah. So nalianga sana. Mimi hata watu wa kanisa wakitokea hapa wanaweza akakwambia kuna wakati sasa nikianza kurecover, maana bado sikuwa na ile nguvu ya kutembea sana. Nilikuwa naanguka mbele ya kanisa. Naanguka tu. Naokotwa chini. Najikaza nasema ni wacha niende kanisa. Naanguka tu naokotwa chini. So it was a very tough moment for me and for my family.
Your wife ambayo unasema alistand na wewe kwa hii muda yote. Imagine kama your wife angekuwa, leo ungekuwa?
Mimi sijakuwa, because nasemanga hata madeni zingine alikopa ni yeye analipanga hata leo hii. Hajaimaliza kulipa.
Describe your wife to us. Ni mtu aina gani?
Yeah, my wife ni wale watu ambaye wanapenda biashara na ni wale watu wameokoka. Na pia yeye pia anahubiri. But by then hakuwa anahubiri. Alipata that courage through hii process tulipitia. Hii process tulipitia ilimfanya apende Mungu sana. Because for now anahubiri hapa Mwiki. Na yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda biashara sana na ni mtu wa watu wa shamba. Ni wale watu wanapendaga kuinvest na shamba. So kila shamba ama kikundi alikuwa nacho alikuwa anaenda anakopa. Na si mimi huwa ninalipa hizo madeni. Hata leo hii kuna pesa mingi sana hajaimaliza kulipa, alikuwa analipa pole pole tu. Pole pole tu mahali alikuwa anapata uwezo namsaidia kulipa. Because pia mimi kwa sacco nilikuwa na loan. So tulikuwa tunalipa tu pole pole. Pole pole. So ni mtu ambaye alisimama na mimi na alipigana vita ya maisha yangu. Na hata alipotusiwa hakuniashiria. Na ninashukuru sana mama yake. Mama yake alikuwa anaishi kumpigia simu.
Mother-in-law.
Ya mother-in-law. Alikuwa anamwambia usiache huyo kijana akiwa mgonjwa, mtu ashaji mtu wake akiwa mgonjwa. Wewe vumilia tu, mambo itakuwa mazuri. Na alivumilia. Hata kama alipitia, mimi tulikuwa tunajipata kila mtu kwa nyumba analia, tunashindwa sasa nani atasaidia mwingine.
So kumaanisha your wife na familia yake walisimama na wewe kuliko your family.
Yeah. Hata kama unaona hawakuwa na uwezo juu mama yake pia hana uwezo, hana kazi, ni mzee pia.
Lakini so umesema kwenu kuna manyumba na magari na nini?
Yeah, Kwetu kuna watu wako na uwezo.
na hawakusaidia?
They are very well up. But they never assisted me. But Mungu alinisaidia. Na huwa ninashukuru Mungu sana kwa kunifikisha hapo. So mimi nimekuja kurecover last year 2025.
Pole pole nimekuja kurecover, pole pole tu nimekuja kurudisha mwili. Uvimbe imekuja kuisha kabisa 2025.
Okay.
Yeah, imekuja kuisha yote yote tu. Ilikuwa kubwa, ilikuwa inaisha tu pole pole.
Yes.
But kuna sindano nilikuwa naenda nadungwa kwa hiyo uvimbe, inawekwa dawa.
Okay.
Na Mungu akanisaidia. Na mpaka wa leo hii naendaga bado check up.
Okay.
Maana kukiingia baridi, hii si sauti yangu. This is not my voice.
Okay.
This is not my voice. Mimi napenda sana uimbaji, napenda sana kuimba hata kama sijaiba zangu, but hata ningeingia mahali kwa mkesha, watu walikuwa wanajua kila kitu itakuwa sawa. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na voice nyororo, si kubwa hivi. Maana hata asubuhi kukiwa na baridi, lazima niende either nimeze kadawa ama nidungwe sindano ya kufungua sauti.
Okay.
Ama wakati wa baridi. Wakati mwingi wa baridi ni ngumu sana upate nikiongea vizuri.
Okay.
Unapatanga maybe hata ukiwa mbali huwezi sikia vile naongea.
Okay.
But Mungu amenisaidia, naenda tu nikirecover. Naenda tu nikirudisha sauti. Na ninajua nitamaliza mpaka check up, mpaka mahali Mungu ataniwezesha.
Kuna maybe kitu ulifanyiwa, maybe operation ama nini, ama radiotherapy nini?
Hiyo wakati nilikuwa nifanyiwe operation, sikuwa na uwezo.
Okay.
Nilikuwa nifanyiwe operation. Kitu nilikuwa nafanyiwa kitu tunaitanga washa therapy. Tunaitaga aje? Chemotherapy.
Okay, okay.
Yeah, chemotherapy ndio nilikuwa nafanyiwa na sikumaliza zote.
Okay.
Sikumaliza because of lack of money. Yeah, but wakati nilikuwa nifanyiwa upasuaji, pesa ikaisha.
Yes.
Na hapo ndipo daktari walisema tuende tuangalie cases za kwetu.
Okay. Mtu maybe ako like now that sasa pesa iliisha na bado hujamalizia hizo vipimo ama hizo checkups, eh?
Yeah.
Sasa una feeling aje? Una feeling inaenda ikiisha ama bado inafaa uendelee na hizo vipimo?
Ukiangalia kama wakati ambapo ulinisikia kwa huyo dada nikipeana, sauti ilikuwa mzito sana.
Yes.
Kulikuwa wakati wa baridi.
Okay.
Yeah, ilikuwa wakati wa baridi. Sasa at least ninatoa sauti. So nimekuambia ikifika wakati wa baridi, lazima nifunge sauti, lazima ifunge. So na ndio maana nimekuambia hata leo sijawahi maliza check up. Lazima niende check up. Niende nikaangaliwe. So na ninasikianga Mungu akinisaidia, naweza enda kuangaliwa tena ama niende zero check up. At least hiyo sauti nijue ni nini, ama hiyo uvimbe haikuisha ya ndani, ama hiyo uvimbe ya koo haikuisha. So naweza furahia sana. Maybe kuna mtu ana uwezo wa kunisaidia. Maybe niende niangaliwe, hiyo uvimbe ionekane kama haikuisha.
Nini inaendelea huko?
ama ni nini kinaendelea kwa koo. Naweza furahia sana na nirudishe mimi pia sauti yangu.
Sasa hii unakula? Unaweza kula maybe tuseme mchele, Mboga, kitu kama hiyo greens, ugali.
Yeah, nakulanga sahi. Yeah, nakulanga.
Okay.
Lakini huwezi kula kitu ngumu.
Lazima utafune vizuri.
Lazima utafune vizuri, alafu kama ni mchele inapikwa ikuwe maji maji.
Iive sana.
Iive sana, isikuwe ngumu.
What about the church where you used to serve, maybe to sing, to minister? Walistand na wewe ama pia nao walikulenga?
Kanisa wengi walitoroka. By then kwanza hiyo kanisa sisi tulikuwa tumeanza na mke wangu. Wengi walitoroka.
Okay.
Most of them they went away.
Okay.
But few stood with me.
Okay.
Hawa mama nakwambia walikuwa wanakuja maombi. Walisimama na mimi.
Okay.
So wengi walitoroka. So nilipata around quarter. Quarter ndio nilipata wamebaki. Na wakati nikuja kurecover tukaresume. Na Mungu akatusaidia tukaendelea.
Kwa sababu hii ni hali ambayo umepitia na your wife akastand na wewe.
Yeah. Yeah.
Your wife, saizi unambebanga kama mtu aina gani kwa maisha yako?
Mimi namshukuanga kama mtu sana wa maana na mtu ambaye tunasemanga kuna watu wana roho ya utu, maana si wake wengi hupitia hiyo mateso
Sio wengi.
So mimi ninamshukuanga kama mtu wa maana sana, more than a blood brother, more than a blood sister to my life. So he is my destiny helper.
Okay.
Because kama hangekuwa mimi singe survive.
Yes.
Singekuwa uhai.
Your wife.
Maana sijapata mtu wa kuniangalia. Yeah, ninamshukuanga akiwa mtu wa maana sana. Maana hiyo miaka yote tumekaa na yeye. Tumepitia na tumeng'ang'ana. Till now sasa tunajaribu kufanya nini? Kujiinua.
Yeah.
Na tunajaribu kurudisha maisha vile ilikuwa.
Okay.
Na hata tu juzi ndio tunajaribu kurudisha kabiashara aweze kufanya biashara because anapenda biashara sana.
Na wewe mwenyewe sasa unafanya nini haswa?
Mimi mwenyewe saizi sijaweza kurudi ile kazi ya media nilikuwa nafanya because siwezi ongea for a whole day, but huwa najaribu, maana bado najaribu kutafuta hivyo. Nilikuwa na tafuta adverts. Sasa hiyo ndio najaribingi, but siwezi rudi kwa ile kazi nilikuwa nafanya ya presenter for now mpaka nilikave kwa koo vizuri. Yeah, because sasa nilikuwa nafanya mara mingi asubuhi na hiyo asubuhi ndio kuna kuwaga na baridi. So hiyo asubuhi unapata kwamba sauti yangu ni gumu sana niweze kuitoa vizuri. Yeah.
Maybe mtu tena ako like, now wewe ni minister, a pastor, a leader. Maybe uliomba, maybe Mungu akakuonyesha maono kwa sababu umesema ilikuwa cancer stage 2 na haikuwa hii kawaida, haikuwa ya kawaida. Maybe Mungu alikuonyesha maybe ilikuwa demonic cancer ama sickness ama ilikuwaje?
Yeah, hiyo wakati ambapo nilikuwa mgonjwa nilikuwa napigana sana na maroho katika anga. Na ndio maana nimekuambia nikilala, kitu ya kwanza nilikuwa ninaona jeneza hapa, mara ninaona mtu ananipia mkono anishike tuende na yeye.
Akuchukue. Wa.
So by that time, hiyo wakati nilikuwa napigana na those demonic spiritual realm, nilikuwa ninajua kwamba katika ulimwengu wa kiroho si kuzuri.
Yes.
Na after I started recovering, mi ninapenda maombi sana. Though sahii siwezi enda fasting, siwezi enda fasting because nimekwambia kama saizi kuna sindano nikifungana naendanga kudungwa.
Yes. Dungwa.
Na my mother knows mi, maana tunaongeanga na mama yangu sana.
Yes.
Namwambianga hata last 2 weeks kuna wakati sauti ilikuwa imepotea kabisa, na nikampigia nikamwambia, mimi hata usishinde ukiambia ndugu zangu, maana hata ukiwaambia hawatanisaidia.
Okay. Yes.
So na nikaenda treatment 1 2 Kenya nilikuwa nacho, nikaenda nikadungwa masindano, nikaangaliwa, nikaandikiwa sindano.
Yes.
Kila wiki nilikuwa naenda sindano mara tatu.
Yes.
Na mi nafikiria hivi, maybe katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambayo inafanyika, maana si kawaida. Maana wakati nilikuja kurecover, katika maono nilikuwa ninaona ya kwamba kila wakati ninakimbizwa na watu, kila wakati nakimbizwa na watu.
Okay.
So nilikuwa naota kila wakati ninakimbizwa, na wakati nilikuwa nakimbizwa, uzuri sikuwa ninashikwa, nilikuwa naona kwamba nikikimbizwa ninapaa, ninatorokea hiyo vita.
Okay. Yes. Okay.
So na mpaka wa leo hii mimi ni mwombaji sana na ninapenda sana kuomba, na despite kusaidiwa katika mapato, mi naomba ya kwamba maybe kuna mtu mahali pale ana uwezo wa kuomba pia, wanishikilie na maombi mpaka hii vita niweze kushinda.
Yes. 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 Yes.
Nisiwe kila wakati nikikaa baridi ikirudi nasikia ni kama nitarudiwa na ile shida.
Yes.
Baridi ikikuja ama nikiongea sana unapata ya kwamba sauti imeisha, kesho siwezi ongea vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu atanisaidia, maana najua kwamba kwa yote inawezekana.
Yes. Wow, tunashukuru sana kwa ushuhuda wako, maana ni story ambayo najua mtazamaji hata ukiwa pale nje inatia moyo, maana kama ulikuwa worse na saizi umesimama, saizi at least unaweza kula na uko na nguvu.
Amen. Yeah. Yeah.
We thank God and we believe that things will be okay.
Amen.
Tunaamini mambo itakuwa sawa.
Sure.
Na tukimalizia kwa sababu ya muda inaenda ikiisha, maybe nataka uangalie ile kamera pale, uangeleshe Wakenya ni nini unataka, maana uko kwa show yetu.
Asante.
Ungependa usaidika aje? At least ndio mambo ikue kabisa yote.
Asante. Asante sana mtazamaji wangu. Ningeomba mtu kama ako na uwezo, ningeomba kumaliza treatment na check up zangu zote, nirudishe sauti vile ambavyo ilikuwa kama kitambo. Nianze mpya, niende niangaliwe vizuri, niende nianze treatment, nijue ni nini hiyo ilikwama katika koo, ama ni nini hiyo ambayo haikuisha katika koo. Kuna uwezo wa kunisaidia pia katika maombi.
Yes.
Ninajua ya kwamba kuna watu wanajua Mungu na wana roho ya utu, wana roho ya kusaidia. Nishikilieni, niombeeni, nisaidie kwa mapato yako.
Yes. Yes.
Kama wewe una uwezo, wewe ni daktari, una uwezo wa kuniambia ni nini hiyo shida ilibaki katika koo yangu, naweza furahia sana. Assist me na Mungu atakubariki sana.
Yes.
Ningependa pia kurudisha biashara zetu vile tulikuwa.
Yes.
Ningependa kujenga kanisa mahali nilikuwa nimebakisha, na uko mahali pale una uwezo wa kunishikilia, kuja tu nishikilie, kuja tu nisaidie kwa uwezo wako, chochote uko nacho, anything that you have.
Yes.
Mimi ninajua kwamba Yeyote ambaye unyosha mkono kupeana, pia Mungu atamnyoshea mkono na atakupea. Yawezekana leo ni mimi. Maybe wewe kesho hujui ni nini itakupata. Ama kizazi chako. Unaweza nishikilia naye Mungu ashikilie watoto wako. Maybe Mungu atakushikilia in life. Maybe utakuwa mahali umefinyika, Mungu atakumbuka kuna mtu mahali ulisaidia. Najua kwamba Mungu atatubariki sana. Na Mungu ataweza kuwainua. Kwa hiyo kama una uwezo, nisaidie, nishikilie. Na najua kwamba Mungu ataweza kuwabariki sana katika jina la Yesu.
Amen.
Ya yeyote angependa kunisaidia na kunishikilia mimi, namba yangu sifishangi. Naweza wapatia 0701 343 991.
Rudia.
0701 343 991. Hiyo ndio namba yangu, that is my personal number. Ndio natumianga. Najua Mungu atawabariki. Na kabla nisahau, nashukuru sana mke wangu. May God bless you so much. Ulinishikilia, ulisimama na mimi. Asante sana watoto wangu. Hamukuniacha. Thank you so much wale ambao walisimama nami. May God bless you so much. Na Mungu unajua kwamba atawazidishia. Asante.
Thank you so much, sir.
Amen.
Tunaamini mambo itakuwa sawa.
Amen.
Tumuombee, maana amesema unaweza simama naye kupitia maombi na pia kifedha.
Amen. Asante. Amen.
So kama una fedha, simama naye kwa maombi.
Asante.
At least akaweze kupona, akarudi kwa hali yake ya kawaida.
Amen.
So umesikia amesaidianga watu wakikuja kuishi kwake kidogo kidogo, wanatoka hapo anaenda.
Ya, Nilikuwa nimepea vijana walikuwa nakaa hapo bure mahali kwa nimejenga tu nyumba ya mabati. Vijana kutoka saba wanane.
Unaona?
Na wengi wao ndio walikuja kunisaidia, walikuwa wananibeba kunipeleka hospitali. Na hata sasa hivi wengine wako hapo.
Unaona?
Maana walikuwa wanasaidika, mtu anaenda anajisimamisha.
Maybe pia wewe, maybe cousin ama your friend atakuja kusaidika mikononi mwake. So tukimsaidia, God atawa bless tu sana. Thank you so much, sir, for coming.
Asante.
I really appreciate.
Thank you.
Mungu afungue njia, mambo ikuwe sawa.
Amen. Asante.
So good people, I want to say thank you so much for always tuning in. God bless tu sana, na kama unaweza saidia our brother asimame tena, maana mtu akiwa mzuri pia sisi tukuwe mzuri kwake, na God atakubless. Apone, aende afanyiwe check up, aangaliwe what is happening there, kama kuna any problem ishughulikiwe, arudi sawa, aimbie Mungu, afanye ministry, arudi kwa biashara yake, na pia akajenge tu nyumba, pia asaidie watu wengine, ama sio hivyo? Na God atabless tu sana. Thank you so much for watching. We love you. Make sure you subscribe, you like, you share this video to your friends, to your family, wakaweze kuwatch, ikaweza kufikia watu wengi, na God atakubless tu sana. Maana kupitia kwake tumeweza kujua kumbe mambo yote inawezekana kupitia kwa maombi. Maana kama sio maombi, leo angekuwa hapa akisimulia hiyo story yake.
Ukweli.
Maana after maombi ndio mambo ilianza kuwa sawa, ndio uvimbe ikapotea. Hiyo inakuonyesha nini? Hata wewe kama uko kwa hali gani, Mungu atakupigania.
Amen.
We salute you all.
Thank you.
Bye bye. See you next time. We love you.